Ninasoma baadhi ya comment wanasema unahisi hawa watu wanazitolea wapi hizi pesa wakati watu wanahangaika, maisha ni magumu, lakini wanapata mpaka wanaenda kuzigawa na nini, zitoka wapi hizi hela? Tunaambia nini hawa watu?
Hela zipo na Rais Samia kaziacha, ziko nyingi sana mtaani, lakini watu wengi wamekuwa wakifocus na maisha ya watu au focus na mambo yao, that's why hawapati hela. Yaani mtu amefocus kuangalia chifu anapataje hela, si ndio? Anaacha kufocus na mambo yake yeye ya msingi atakayomuingizia hela. Hapa hawezi akapata hela. Lakini tatu, watu wengi wamekuwa binafsi.
Sasa.
Ubinafsi wa namna gani? Wewe ukipata labda milioni 10, jitahidi ugawanye hata kwa wenzio wanaokuzunguka au hata watu wenye uhitaji, kwa sababu Mungu mimi naamini huwa anampa mtu ambaye anajituma pia au anajitoa kwa watu wengine, kwa sababu Mungu hawezi kukupa wewe kama wewe ukipata hicho kitu kinabaki kwako tu.
Sasa.
Umenielewa? Mungu anakupa wewe ili na wengine wanaokuzunguka wafanyaje?
Pate pia.
Wapate, si ndio?
Deski inakuwa ni ndefu tuseme hivyo.
Yeah.
Kuna ile ambayo umekuwa ukisema labda njoo nikusaidie, watu wanatamani pia wapate hiyo nguvu Chief Godlove ilitolea wapi na unawasaidia kipi hasa ili mtu aweze kupata pesa?
Okay, mimi cha kwanza huwa mtu namsaidia kumtengenezea mindset, akili yake, yaani kumtengeneza yeye kwanza kiakili, lakini tatu namuonyesha njia na sehemu ambazo watu hawapiti, lakini yeye naamini kwamba akipita hizo sehemu anaenda anafanyaje, anatoboa. Ndio maana ukifuatilia nilitangaza nguvu ya pesa na jicho la tatu toka mwezi wa kwanza, umenielewa? Kutoka huo mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi kuna watu ambao wamebadilisha maisha yao kutoka yale maisha ya kimaskini kuja kwenye maisha ya kati, sio kuwa kama mimi, kuwa kwenye maisha ya kati ambayo kiurahisi hayo maisha walitakiwa wayatafute ndani ya miaka mitatu minne, umenielewa?
Sasa.
Lakini kwa sababu wana usaidizi wa mtu ambaye anawacontrol kuambia fanya hiki kile usifanye, wana uwezo wa kufanikiwa haraka kuliko mtu ambaye hana mtu wa kumwelekeza.
Okay.
Hao watu wamelipia 100,000 moja, wako kwenye group zangu za WhatsApp, wako watu 1000.
Oh.
Umenielewa?
Sasa.
Kwa hiyo hao watu 1000 huwezi ukaja kuwafananisha na watu wengine wa mtaani, kwa sababu wale hawana elimu ya vitu ambavyo havionekani.
Vitu ambavyo havionekani ni vitu gani hasa hivyo sasa?
Aha, vitu ambavyo havionekani ni vile vya kufikirika. Kwa mfano kama wewe umefikiria kuhusiana na upande wa pili, unaujua?
Bado sijaujua si.
Haujui, si ndio? Kwa hiyo ndio hivyo sasa ambavyo havionekani.
Oh. Lakini pete kama hizo ambazo unazivaa dhahabu pia.
Hizi ni pure gold tu za kawaida.
Yeah. Hizi kama cost gani hizi? Unajua pesa hii yenyewe.
Nitakudanganya, nitakuongopea. Hela nyingi sana.
Pesa nyingi.
Wewe ukitaka kujua bei yake nenda kaulize. Kwa mfano kama pete moja hapa ina cost milioni 5.
Milioni 5.
Sasa kama hii milioni 5 ninavaa kidole kimoja, kama nina uwezo wa kupata hii hela, kwa nini nisigawe kwa mama hata nikatoa milioni 20 ya kuwagawia?
Cameraman, hebu zoom vizuri, hebu zoom vizuri.
Sio zoom, basi azizoom hizi hapa.
Hebu umeziona vizuri eh?
Sasa huu ni mtaji wa mtu. Vigari ambavyo madogo janja wanatembelea mtaani, mimi nimevaa mkononi.
Huku tuseme kama
Hapa ni magari matatu ujue.
magari matatu. Huku milioni 20 na kule milioni 20. Unatembea nazo. Pengine kuna mtu ambaye akiangalia hivi anamuona Chief Goodlove anaonyesha na pesa na nini, inakuwa inamuuma.
Na ndo nzuri. Na nafanya vile ili muume.
Hatukatishi tamaa watu pia.
Hapana, sio wakatishi tamaa kwa sababu nafanya kwa moyo. Yaani umeona kwa mfano kama wewe ningekuwa sikuonyeshi zile pesa na maisha yangu, ungenifuata hapa kuongea na mimi kitu gani?
Ilikuwa ni ngumu.
Ilikuwa ni ngumu, si ndio? Kwa hiyo umenifuata kwa sababu mimi nina kitu ambacho wewe una. Kwa hiyo watu wote wananitafuta mimi kwa sababu mimi nina kitu ambacho wao hawana na nimekionyesha. Lakini ukiachana na kukionyesha, huwezi ukanifananisha mimi na Mtanzania yoyote mwenye umri wangu sasa hivi. Yaani kijana yoyote mwenye umri wangu mimi hakuna East Africa, Afrika hii nzima, nenda kamtafute umpate.
Mtu akisema Chief Goodlove ni Freemason, ina maana anatafuta sehemu ya kupumlia au kuna ukweli ndani yake?
Anatafuta sehemu ya kupumlia, anataka awe comfortable. Yaani maskini huwa wanatafutaga vitu kwamba mtu amzungumzie kwamba yule Freemason ili awe comfortable na huyo mtu aonekane ni mbaya kwa watu.
Sasa.
Na nakupa hii. Ukiona hauitwi Freemason, hauitwi tapeli, hauitwi pesa zako umezipata kwa nguvu za miujiza, hauitwi kwamba wewe unasaidiwa labda wazazi wako ni matajiri, basi jua una mchango mdogo sana kwenye hili taifa na bado hujajipata. Yaani kuna majina ni lazima uitwe, lazima watu wawe hawaelewi kuhusiana na wewe, jua kabisa umeanza kutoboa.
Oh. Okay. Kuna hili ambalo pia nimekuwa nikikuona pia ni juzi kati nilikuwa pia kwa na Doto Magari ukampa baadhi ya vibunda vyake pale. Leo nimekuona pia Mwijaku the same, kwa ukipa unampa pesa pale. Kwa nini hawa watu wamekuwa sometimes ukikutana nao unawapa pesa? Watu wanajiuliza kwa nini? Sawa, of course pia kuna watu maskini pia unawapa na nini.
Sawa, sasa nisikilize.
Hao inakuwaje?
Hawa nawapa kwa sababu ni kazi yao. Nimemkuta kwenye kazi yake, si ndio? Na kingine wao walikuwa mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kunipata.
Oh.
Lakini hapa katikati nimekaa sana da na naenda sehemu ambazo wao wanaenda kwa nikiniotea hizo sehemu nawapa chochote kitu ambacho mimi nimebarikiwa na Mungu. Mimi nimepewa pesa na mamlaka na Mungu, kwa nini nisiwape?
Sasa unahisi katika hao nani anafanya kazi nzuri sana kwa upande wako wewe? Yeye ni matajiri.
Siwezi kuzungumzia. Ungeniuliza maswali ya msingi kwanza, achana na maswala ya kuwaulizia hao.
Okay, sawa. Tumalize na hili hapa. Pengine sasa kuna kijana ambaye yuko mtaani, kuna ambao pia umesema hapo kwenye magrupu pia, anakupata vipi sasa?
Kwenye akaunti yangu ya Instagram kuna namba yangu pale, lakini pia kuna akaunti za matapeli karibia 5,000. Kwa hiyo kunipata mimi ni ngumu, ni lazima utafute akaunti ambayo ina blue tick ndio utajua huyu ni mwenyewe.
Na hiyo. Okay, sawa.
Chifu, umekuwa ukiwa inspire, ukitoa maneno ya inspiration kwa vijana, watafute pesa, wafanye nini ili mradi tu wapate pesa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Nimeona baadhi ya comments watu wanauliza kwa nini usiwaambie wafanye nini ili wapate hizo pesa na si kwa motivate kwamba tokeni katafuteni pesa, wanazipataje hizo pesa? Yaani wape njia ya kupata pesa na si kuwaambia wakatafute pesa.
Sawa, sasa mtu kumwambia nenda kafanye kitu fulani nitakuwa nimempoteza. Umenielewa? Kwa sababu pesa zinapatikana kwa namna yoyote ile. Mtu anayeuza dagaa, mtu anayeuza papai, mtu anayeuza parachichi, mtu kwa mfano kama nichukulie Mwijaku, Doto Magari au Baba Levo, si ndio?
Yeah.
Unamshauri aende akafanya biashara gani? Kwa mfano wewe ungekuwa ndo mimi labda unasema unamshauri yule.
Ongeza labda katika kile anachokifanya labda.
Katika kile anachokifanya wao sio ni watu ambao wanamsifia mtu ana nini chochote, si ndio?
Wanaita uchawa.
Kwa hiyo ni kutume wewe pia uende ukapate, kwa sababu Mwijaku ana nini? Ana gorofa, si ndio?
Kweli?
Mwijaku ana media. Na Mwijaku nani?
Balevo.
Baba Levo ana media. Doto Magari anauza magari pale. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hawa watu si wana biashara zao? Kila mtu anapata hela kutokana na kile anachokifanya. Kwa hiyo wewe ongeza bidii kwenye kile unachokifanya utafanikiwa. Lakini tu uwe na timing, kujua unatakiwa ufanye nini kwa wakati gani na wapi. Nimesema unatakiwa uelewe, ujue unafanya nini, umenielewa, kwa wakati gani na wapi. Yaani ujue hizi strategy hizi tatu tu, unafanya nini kwa wakati gani na wapi.
Okay.
Yaani ujue muda na ujue unaenda kufanya nini na muda gani, wapi, eneo ambalo unaenda kufanya hicho kitu. Ukishakuwa na hizi timing huwezi kufeli.
Unaamini katika kwamba kuna mtu anaweza akachafuliwa nyota yake, labda alikuwa na pesa afu nyota yake ikaharibiwa, mtu mwingine akanaitumia, na inawezekana kweli mtu akasafisha nyota yake na mambo yake karudi kwa vizuri? Ipo hiyo kitu?
Cha kwanza hii naombeni hii muiweke kabisa. Huwezi ukapata utajiri au pesa kwa mganga wa kienyeji, kwa prophet, kwa shehe au kwa manabii, sijui kwa kupata pesa, sijui hizo hazipo. Pesa za uchawi hazipo kwenye hii dunia. Mnanielewa nyewe jamaa? Pesa za ushetani, sijui masuala ya sijui, hazipo, hazijawahi kuwepo kwenye hii dunia. Mganga aliyebakia ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kuwa na timing. Na Mungu ni nani? Mungu ni wewe, kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Mungu hayuko nje wala Mungu hayuko mbinguni. Mungu yuko ndani yako. Ukimfungua huyo Mungu ndo atakuelekeza namna gani ya kupata pesa. Lakini njia nyingine ya pesa ni mimi. Umenielewa? Kwenye yale ninayokufundisha ukiyafuatilia utafanikiwa. Niulizeni swali la mwisho.
Okay. Sawa, hapo hapo kuna mchungaji hivi karibuni alisema kuwa okay, sawa.
Achana kuniuliza maswala ya wachungaji.
Kuna mtu alisema kuwa hakuna tajiri ambaye ametajirika bila kutoa kafara ya damu. Is it true?
Hilo swali unataka uniulize swali la kinafiki sana hilo. Sasa nisikize, muda umeisha, lakini namalizia mara ya mwisho. Mimi sifungamani na imani ya mtu mwingine yoyote wala siwezi kuizungumzia, lakini ningependa kuwasihi kitu kimoja. Hakuna pesa, hakuna hela utaipata kwa mchungaji, kwa prophet, kwa nabii, kwa mganga wa kienyeji, kwa nani, kwa shehe. Hakuna hiyo pesa. Umeelewa? Lakini cha pili, hakuna pesa ambayo mtu anaipata bila kuifanyia kazi. Kafara naweza nikaielezea kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza, wewe kuacha ulivyoviacha mpaka ukanifuata mimi hapa kunifanyia interview ni kafara. Umenielewa? Haya, muda ule unaotumia kufanya kazi ile ni kafara, kwa sababu kafara ni sadaka. Umenielewa? Kafara sio kuchinja tu. Watu wengi wanapelekeana imani hizo potofu. Kafara ni sacrifice ambayo ndio ile sadaka ambayo wewe unaitoa ukiwa unaomba kitu. Hizo unaenda kanisani unatoa nini, niseme sadaka ile, unaenda sio sadaka ya sijui nini nini, najua mnanielewa.
Fungu la 10
Mnanielewa, fungu la 10 na nini, Zile ni sadaka. Lakini huwezi kufanikiwa kwa zile kwa sababu kuna watu wametoa hizo mara nyingi sana kanisani lakini hawajafanyaje? Hawajafanikiwa. Utajiri ni siri, na hiyo siri wanazijua wachache sana. Kwa sababu hata mtu ambaye anaweza akakwambia kwamba inatakiwa ufanye hiki, yeye mwenyewe hajafanikiwa. Kwa hiyo anakushauri vipi? Yaani mimi huwezi ukaniambia eti natakiwa nitoe kafara, sio nifanikiwe, wakati wewe hapo ulipo hujafanikiwa, unanishauri vipi mimi?
Ni ngumu pia.
Eh? Wewe umekaa hapo unaniuliza mimi masuala ya fedha kwa sababu una uhakika nina fedha au una mashaka?
Mashaka yapo, yapo, yapo.
Si ndio maana yapo.
Yapo.
Haya, naomba uende ukaonyeshe zile gari zote, uwaambie wakaangalie usajili ni nani mwenye hizo gari, alafu ukishaangalia usajili wa hizo gari ndio utajua kwamba mashaka yako yanatakiwa ya kuondoke.
Huu msafara leo nimeona umekuja na msafara mrefu sana hapa kidogo. Hebu umekosti kama kiasi gani hasa na hizi ndinga ambazo kuja nazo leo hapa ni namna gani hasa?
Maswala unaniuliza ya kiwaki sana.
Watu watamani waufahamu tu kidogo labda kwa.
Masuala ya kiwaki sana. Gari mwenyewe unaziona na unajua zilivyo. Kuna BMW, kuna Benz, Benz ziko mbili, si ndio? Kuna nini? Kuna Crown, sio? Hizo gari zote ni za kwangu. Umenielewa? Kwa hiyo mimi sina muda wa kukaa nianze kuelekeza watu kwamba hizi hela kweli ni zangu au sina muda. Ndio maana mnaona hata ma interview wanakataa. Umenielewa vizuri? Mimi sihitaji umaarufu kwanza. Mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu. Kwenye yale maisha yangu ndio watu wanafuatilia. Yaani wewe unafuatilia maisha yangu. Haufuatilii motivation. Kitu ambacho nikutofautishie sasa. Wewe unafuatilia maisha yangu.
Yeah.
Ina maana mimi vitu ninavyo shoot na shoot nikiwa kwenye maisha yangu ninayoishi.
Uigizi ni maisha yako, reality.
Swali umeniuliza la kiwaki.
Sasa nasema ni reality, ila watu wanachukulia kama maigizo, lakini ni reality, si ndio?
Wewe unaweza kuigiza? Wewe unaweza?
Ni ngumu pia.
Ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni ngumu, unatakiwa umtafute mtu mwingine ambaye anaigiza kama mimi, alafu ukamuulize.
Sasa la mwisho kwa vijana ambao wanakutazama sasa hivi.
Kumaliza la mwisho. Naomba mimi hiyo la mwisho kwa tamaliza la kwake.
Hamna la kumalizia, nimemaliza.
Yes, sawa. Una magrupu yako ya WhatsApp ambayo ili kuingia inabidi utoe pesa. Na kuna ukweli wote kuwa unachaji shilingi 500,000 kwa kichwa ili ingie kwenye grupu lako.
Hapana. Hapana.
Ni pesa kiasi gani unachaji?
100,000.
100,000. Na magrupu yote yako full.
Yeah.
Nini ambacho anakipata kwa Chief God Live akiingia kwenye magrupu?
Sasa hilo swali unatakiwa uje pale Biafra uwaulize wale ambao wako kwenye group. Umenielewa? Kwa sababu wale ambao wako da, kwa sababu kuna watu wako Marekani, kuna watu wako Canada, kuna watu wako Kongo, wako kwenye group, si ndio? Wanalipa kuingia. Ukija pale Biafra Jumamosi utakutana na watu waliokuja pale, si ndio? Wale ambao wanasaidiwa, lakini pia kuna wale ambao wanaongoza watu. Wengi watakaovaa nguo ambazo ni t-shirt zitakuwa nyeupe na kofia. Hao ndio watu wa kwenye group. Kwa hiyo ukamuulize mmoja mmoja, atakwambia nini anapata. Nadhani mliona ile juzi nilipokutana nao, nilikuwa kwenye restaurant moja, tulikaa tukawa naongea, si ndio? Mliwaona?
Tuliona.
Mmeona jinsi walivyo? Mmeona kuna maskini mule ndani?
Sasa unaulambo utawajuaje?
Sasa maskini hawezi kulamba, alaulamba vipi?
Watu wamependeza, watu wamependeza.
Maskini hata uvae vipi upendezi, kwa sababu sura ya umaskini inakuwa imekuandama. Uongo. Mimi nimemaliza jamani.
Sasa.